Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umekwenda, na pia vile vile tunashukuru kwa namna ambavyo alama tatu zimepatikana, ikiwa umaridadi wa kikosi kizima, teamwork ambayo imefanyika. Lakini ukiangalia search engine optimization yenyewe tunaita katika mfumo wa kusearch ule, chini ya Carlinhos umeona kabisa kulikuwa na utawala wa kipekee wa Carlinhos ambao alikuwa akifanya ule umaridadi pale katikati. Kwa hiyo namna ambavyo kikosi kimeimarika kwenye mchezo wa leo, mchezo wamecheza ni kiasi cha kucheza Yanga ni kubwa. Kwa wanapojiamini na kucheza, goli limekuja automatically tu, wala sio la kulazimisha. Mkicheza basi mpira mnapata goli. Kwa hiyo tuwaambie tu wanachama, wapenzi na mashabiki wajue kabisa kwamba katika mchezo wa mpira wa miguu kuna matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kutoka sare na kuna kushinda. Kwa hiyo inapotokea tumefungwa ni sehemu ya mchezo, inapotokea tumetoka sare ni sehemu ya mchezo, na ikitokea kama hivi tumeshinda ni sehemu katika mchezo. Hatutoki sisi wala wachezaji kuja uwanjani kuja kupoteza mchezo wala kutoka sare. Kwa hiyo watulize pressure, wasiwe na wahaka, mapambano yanaendelea na tutahakikisha kwa kadari yake Mwenyezi Mungu na udhamini wa SportPesa as main club sponsor, Brand Chapa GSM, Antasport na Taifa Gas, tunaendelea kupush agenda ya kupata alama tatu kila mchezo, na Mwenyezi Mungu atatusimamia kwenye hili, na naamini tutafikia kile ambacho tunatamani kufikia bikudratillah insha Allah. Kimji nikamwambia kama itakwenda ile atapiga pasi kule na yule atafanya hivi na kitafanyika hiki lile goli. Kwa hiyo wakati namwambia kile ndio kilichokuwa kinafanyika kwa siku ya leo. Kilichotokea, the rest is history. Kwa hiyo amepata kondo, nikamwambia umeona mpira ni science ambayo nyepesi wala haihitaji maguvu sana. Kacheza katoa hapa, umekwenda kule, yule kapiga wenyewe Mwalimu Kashasha anazita inner swing. Goalkeeper anashuka, mpira ndo unafika. Kwa hiyo ikakuta tayari ni goli. Kwa hiyo tunataraji kufanya kila kilicho bora kwenye msimu kile uliobakia, mechi zilizobakia, na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika kila mchezo. Tunawataka wapenzi, wanachama, mashabiki na wadau wa soka wajue kabisa we are here to make it happen. Hatupo kwa ajili ya kupoteza wala kunyima furaha. Sisi wenyewe tunashukuru kwa hili na tunashukuru kwa alama tatu hizi nzuri, alama tatu ambazo zimekuja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan chini ya utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan. Yanga ndani ya Ramadhani ya kwanza hii ambayo
Biashara nje ndani, mmefunga kule kwao kwa goli moja la Michael Sarpong, lakini pia leo mmeweza kupata alama tatu hapa. Kipi hasa kipo nyuma ya hiki?
Ni namna ya kujiuliza tu kwamba ukipoteza, ukitoka sare, unaangalia kile ambacho kimefanyika. Kwa hiyo kikubwa tu ni namna wachezaji ambavyo waweza kujitoa leo. Ukitazama Yanga imebadilika asilimia kama 60 hivi ya kikosi kimeweza kubadilika, na hiyo yote ni kuleta new rhythm katika team ili kupata matokeo. Kwa hiyo hayo tuachie mwalimu sasa kujua nini kimefanyika zaidi, lakini kikubwa sisi ni kumshukuru Malik al-Mulk Lillahu Samad kwa alama tatu.
Kocha wakati yupo kwenye presi Mshina Juma Mwambusi alizungumza kwamba kuna wachezaji wawili ambao wasingekuwa kwenye kikosi cha leo, Yasin Mustafa pamoja na Mapinduzi Balama ambaye ana majeraha muda mrefu. Lakini tumeona leo Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto na baadhi ya wachezaji waandamizi hawakuwepo kwenye kikosi cha kwanza na mwalimu hakuzungumza kwenye presi. Hii ina maana gani?
Ina maana maamuzi ni ya mwalimu kupanga wachezaji ambao wako tayari kucheza mchezo ule. Kwa hiyo mwalimu hapangiwi. Yes. Kwanza timu hii si ndio ilishinda first round na tukawa tuko juu vizuri tu. Basi hawa wachezaji wana uwezo, sema ni upepo tu. Football is about bahati, football is about day. Siku unaweza kaona inakuwa nzuri, anakosa magoli Neymar, fundi wa dunia sasa hivi, anakosa magoli Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Nini kukosa magoli kwa Michael Sarpong? Ni sehemu katika mchezo tu. That's power of football. Na ndio muhimu sasa wa kujua kabisa kwamba mpira ni matokeo, una matokeo matatu. Ukikosa moja utapata jingine, ukikosa jingine utapata jingine. Kwa hiyo tuendelee kuiombea Young Africans na wanachama, wapenzi na mashabiki waendelee kuwa na amani na imani na timu yao. We are Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Nugaz, tumeona mara nyingi ukitoa posti ya kuhamasisha wachezaji.
Haijawahi kutokea. Post is about creativity. Una posti kwa mantiki ipi? Na wengine anaweza kasema ana posti kwa tabasam. Maisha yangu mimi yote siku zote ni tabasam.
Na hata ukinikera mimi natabasamu kwa sababu najua wamal hayatu dunya ila mataul ghurur, dunia mapito tu hapa. Kwa hiyo sitaki kujiudhi, sitaki kujikera, na natakiwa tuende kwa vile ambavyo mtu unatamani kuishi. Kwa hiyo hata post unazoziona zina portray the real picture ya siku, na siku ikiwa ni siku ya kuleta tabasamu itakuja post ya tabasamu, siku ikileta ya kuleta amani ni itakuja, siku ambayo ni low pace day ile ni low pace day. Kwa hiyo ni vile ambavyo una define tu kwa ile post, na tunachokiposti sisi huwa kinaendana na art of the day. Yes.
Manja anarudi Yanga.
Muombe dua.
Bwana, Nugaz, swali la mwisho kwamba michezo 9 ya klabu ya Young Africans ameshinda michezo miwili tu hapa hapa Dar es Salaam dhidi ya Mtibwa goli 1-0 na leo 1-0 imepoteza dhidi ya Coastal Union na draw 5. Yanga ifungi magoli kama wengine wanavyoonekana wakifunga magoli mengi. Shida ya Yanga kupata magoli mengi ni imekuwa nini kwenye klabu ya Yanga?
Hakuna shida, ni mpira. Ukikosa kufunga utafungwa, ukikosa kufunga itakuwa sare. That's football. Yes.